Juu ya Bi Husna.
Niambie mama.
Unajua mimi hapa kipindi ambacho nilichukua yale matofali yale, nilikuwa nataka tujenge, lakini kitu ambacho kinachoniumiza kichwa mimi nafikiria sana chumba kimoja.
Sasa mume wangu, matofali tunayo, si bora tujenge tu hicho chumba kimoja, kwa sababu ndo riziki yetu. Tunaanza na chumba kimoja, baadaye tukipata tunaongeza vingine na vingine, kuliko akakaa tu bure pale mwisho akaharibika.
Wazo zuri, ila mimi nachokifikiria sasa, tumejenga chumba kimoja sawa. Sasa hivi hatuna familia, tumepata mtoto kakua, tukiwa bado hatujajipanga kupata kikubwa, mtoto wetu ataishi.
Hiyo ni mipango ya Mungu, mpaka atapoongezeka huenda tushaongeza cha pili, na kama la bado tutakuwa hatujapata cha pili, tujenge kwanza hiki, tutakaa sisi, watavoongezeka wengine watakaa kwenye hiki cha mwanzo ambacho tunaishi sasa hivi.
Wazo zuri sana mke wangu Bi Husna, ndio maana nakupenda. Una mawazo mazuri, una mawazo mazuri sana kiasi kwamba huwa najisikia faraja sana napokuwa na wewe.
Nashukuru kwa umenielewa. Ila kama nakosea ni bora uniambie.
Hamna, lakini ulienda msikitini leo?
Najiuliza labda mmeamua kwanza kuweka banda, mtatafuta hela, kumbe mnakaa bandani. Mwanaume anakuweka bandani. Hebu cheki paka rangi yako ishaanza kupotea. Unakosa nini wewe?
Mjomba, unapenda dhambi mjomba wangu.
Sio dhambi. Yaani mimi wajibu wangu ni kukulea wewe katika maisha yaliyokuwa mazuri. Sasa mimi nashinda dhambi, tunakwambia ukweli. Wewe kukaa humu mchana jua, usiku jua, muda wote unaungua, mjomba, fikiri mimi nitalizika. Mwaka si wa pili, si wa tatu, mtu nakaa matofali mpaka anabadilika rangi, si tofauti tulivyonunua. Anakuweka tu kwenye banda. Banda kama la kuku unakaa tu. Akasema mume wangu nimempenda, umejichanganya. Kipi ulikuwa unakosa?
Hakuna.
Hakuna. Rudi nyumbani kaanze moja. Hauna mwanaume. Mwaka wa tatu. Sio wa pili.
Mjomba, dhambi ujue unachokifanya.
Dhambi kukwambia ukweli mimi, yani kukuelekeza katika maisha yaliyokuwa bora nipate dhambi? Eh? Mwanangu, nimeachiwa nikulee na dada yangu. Au ndo anachokikosa na kuelekeza ili ukae katika maisha mazuri, naambia napata dhambi. Rudi nyumbani kwanza moja, ushanielewa. Hauna mwanaume. Kwa hili.
Mjomba.
Kwanza nashukuru. Nashukuru sana kwa nimeona msimamo wako. Lakini pia mimi nilikuwa nataka swala letu lisiishie hapa juu juu tu. Yaani in short nataka nikuoe. Sitaki tuishie juu juu tu. Yes. Mimi kiupande wangu tayari nimeshazungumza na da sister. Nadhani hata ukashanielewa. Na kiupande wangu mimi naona swala langu mimi nimemaliza. Bwana, kikubwa ambacho kimenileta huku dadangu ni swala zima la mimi nataka nioe. Yaani hilo ndo swala kubwa zaidi ambalo limenitoa mimi South kunileta Tanzania.
Unataka kuoa?
Yes. Kwa nilikuwa naomba na wewe leo ukirudi uzungumze na wazee, kwa sababu sina muda sana kukaa Tanzania. So inabidi tufanye fast kidogo. Na labda nikwambie kitu. Nataka nikikuoa tuondoke twende tukaishi wote. Kwa sababu mimi sasa hizi makazi yangu sio sehemu moja, ninasafiri safiri sana. Kwa hiyo nikisema nikuache naweza nikakaa hata miaka 3 sijarudi. Kwa hiyo inabidi tutembee wote. Ndio maana nakuomba ufanye haraka kidogo, kwa sababu ukifika muda kugo tuondoke kwa pamoja.
Mimi nasema nashukuru sana Medi. Maana ni wanaume wachache sana ambao yani wanaondoka Tanzania na kurudi kukumbuka wapenzi wao wa zamani.
Medi anaishi kwa mikakati yake. Afu Medi yupo katika msimamo wake, hajawahi kupindisha misimamo yake. Yaani Medi tofauti na hao wanaume ambao umewazoea.
Mimi nasema asante sana Medi.
Okay, sawa. Usijali.
Nitaenda nitamwambia mama kila kitu.
Yeah, just do it. Okay?
Asante.
I love you.
I love you too.
Jitahidi kuvumilia. Ndio jambo la msingi. Sema dada, nisikuchoshe. Yaani wewe jitahidi tu uongee na mjomba, atakuwa amenisaidia sana dada yangu.
Sawa mdogo wangu, nitajitahidi kuzungumza na mjomba na imani atanielewa inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu afanye pesa.
Amina rabbil alamin.
Haya dada, baki salama.
Haya, jioni njema.
Haya dada.
Mjomba, nimepata malalamiko
Malalamiko ya nini tena?
kutoka kwa Husna, amekuja kunilalamikia kwamba wewe unamshawishi haachane na mume wake.
Mimi?
Ndiyo mjomba.
Mimi?
Ndiyo mjomba, kumbe nani?
Sasa Husna atakuwa na adabu sasa. Mimi sijamfuata kumshawishi achane na mumewe.
Kwa amenyongopea?
Mimi nilichomwambia, namwambia Husna, wewe hujakuwa mazingira haya. Kwani Husna hapa alikuwa hali?
Alikuwa anakula.
Hapa alikuwa havai?
Anavaa.
Kwa nini sasa Husna leo anaolewa baada ya kabadilisha maisha yawe safi tofauti na hapa nyumbani, Husna leo anaenda kuishi kwenye banda la kuku?
Mjomba, hiyo ni mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sikilize. Mungu kuna ushawahi kuna sehemu uwahi kuona Mungu amemjengea mtu nyumba? Ushawahi kuona kuna sehemu Mungu amechukua hela amempa mtu chukua akatumie? Mwanaume wake mzembe. Mimi sijamshawishi atoke kwenye ndoa yake. Mimi nimemueleza ukweli.
Ukweli wa nini?
Kwani hujui kama mtoto anaishi kwenye banda la kuku? Hujui kwamba mtoto anakaa na kula mlo mmoja, wewe hujui? Nyumba, yani nyumba juu bati chini bati. Mtoto anakula mpaka kaisha, kachakaa, wewe hujui?
Mjomba, hata kama wakikaa kwenye banda la kuku ni maisha. Hiyo ni mitihani kutoka kwa Allah.
Mitihani? Mwanaume mvivu. Hakuna mitihani hapa. Mwanangu hapa alikuwa anakaa vizuri, nyumba tofali. Yaani mimi kama mzazi nikanivumilia, mwanangu anakaa kwenye banda la kuku. Haiwezekani. Hapa atarudi.
Yaani mjomba, unaongea kabisa hivyo?
Kwa sababu yule nimemlea mimi mwenyewe kwanza, yule mtoto umepewa wewe.
Hata kama unataka kumpangia masharti namna hiyo mjomba.
Ndoa ni furaha. Ndoa ni maisha. Ndoa sio ndoana.
Kwani hana furaha?
Ana furaha. Hawezi kukaa kwenye banda la kuku afa akawa na furaha. Haiwezekani akawa na furaha. Mimi kama mjomba nasema pale anaondoka, atarudi kwanza hapa ili aanze maisha mapya.
Subhanallah.
Kwa nini mtoto ulipewa wewe?
Hata kama mjomba, kwani wewe maisha yako yataendelea kuwa hivyo tu mazuri siku zote?
Kwa maana hivyo uko upande wangu mimi, uko upande wa Husna au upande wa mumewe.
Unajua una dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ndoa ikivunjika.
Sasa unajua mnanipa tabu kweli. Ndoa ikivunjika mvunjaji sio mimi.
Mvunjaji sio wewe, na kati wewe ndo msababishaji.
Jamani, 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 jamani. Mimi nimesababisha nini?
Kwa nini unamwendea mtoto na kumueleza eti hapa kwani unakaa kwenye nyumba ya mabati? Hata mbuyu ulianza kama mchicha mjomba.
Bwana nisikize nikwambie bwana. Yule mwanangu mimi nimepewa mimi nihangaike naye, mimi nimemwezesha. Kiukweli siwezi kukubali Husna akaishi kwenye banda la kuku.
Subhanallah.
Siwezi kukubali Husna ale mlo mmoja kati hapa tunakula vizuri, nyumba ya tofali, anakosa nini mpaka akapata shida? Utaki Husna anarudi, unataka Husna anarudi. Siwezi kuvumilia. Yaani kama mjomba sikubali. Husna akawa banda la kuku. Yaani mimi nikiwa na raha, mwanangu kuna banda la kuku. Ndoa sio ndoano. Ndoa anaivunja na hapa anarudi. Tutaona sasa kati ya mimi na nyinyi nani kamzidi mwenzie, tutajua. Mimi napewa majukumu ya kumwangalia mtoto, nyinyi haiwezekani kabisa. Na hapa atarudi. Hapa lazima atarudi. Labda na sijamlea mimi mtoto. Maana nimemlea mimi. Atarudi. Yaani kama mzazi na raha kabisa. Eti mtoto yupo kwenye ndoa, mtoto eti yuko na mumewe.
Mumewe muda wote. Hata haiwezekani. Shida nini? Mbona umebadilika na leo mpaka sasa hivi usiku uko hapa?
Kiukweli Omar amenikosea sana.
Ehe, matatizo yameanza. Kuna tatizo gani leo?
Omar ana mwanamke mwingine. Na kama haitoshi amempa mpaka ujauzito. Mimi siwezi kuvumilia mjomba.
Omar ana mwanamke mwingine?
Ndiyo mjomba.
Mjomba, tatizo lako mimi unielewi. Yaani mambo yote ambayo leo unakuja kwanza kunyanyukie kwanza kwa sababu unanichanganya. Hayo mambo yote ambayo unakuja kuyasema leo, mimi mjomba, mimi nishaona mbali. Hayo mimi najua tu yule baba muongo yule. Mungu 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 Mungu. Yaani anavaa vazi la heshima, kofia, salamu alaykum, salamu alaykum. Kumbe mnafiki muongo. Anatumia vazi ile kuongopa ongopa. Sio unaelewa vizuri. Alafu kuna wakati muda mwingine unatakiwa unisikilize mimi. Sasa yule achana naye. Au unasema mwanaume gani? Eh? Hakuishi kwa wakati. Eh? Anakulaza kwenye banda lile. Yule hakufai. Mjomba wako nipo kwa ajili yako. Mimi siwezi kukubali unaona unateseka kisa mtu Mungu Mungu wanaume wapo. Si umeelewa na wana hela. Unaona bwana eh? Unaelewa eh?
Sawa, nimekuelewa mjomba.
Wana hela. Utaishi vizuri. Huyu mwanamke amempa ujauzito, anamweka katika nyumba nzuri. Unapojua hapo kwa mwanamke anampa ujauzito?
Hapana.
Upajue. Huyu mwanamke unamjua?
Simfahamu pia.
Umfahamu eh? Umesikia au umeambiwa kwamba ana mwanamke mwingine?
Alikuja nyumbani na nimemuona mimi mwenyewe.
Muonekano wake kumwangalia yeye na wewe upoje?
Kiukweli ni tofauti kidogo yani.
Tofauti eh? Kwa mjomba wako na mimi ninachokwambia nakupenda au sikupende?
Ukweli mjomba.
Ni kweli eh? Achana naye. Anakutesa tu. Mwanamke kamweka ukwanishi vizuri. Yeye akitoka anaenda. Wewe pale unaungua muda wote pale. Mjomba, kama unanisikiliza mimi mjomba wako, kama unanielewa vizuri mimi mjomba wako, achana na yule mwanaume. Sitaki salamu yako.
Kwa nini?
Wewe baba, mbona king'ang'anizi wewe?
Kivipi?
Kivipi eh? Mtoto wangu anataka talaka, kwani hutaki kumpa?
Mjomba wewe dini gani?
Hakuna cha udini mimi mwanangu anataka talaka, kwani hutaki kumpa?
Nakuuliza tena, wewe mjomba dini gani?
Hakuna cha udini hapa. Mwanangu anataka talaka, wewe kwani hutaki kumpa? Sikiza nikwambie. Mwanangu kashachoka. Kashachoka kuteswa kuna kibanda cha kuku hiki. Si unaelewa vizuri? Mpe talaka yake. Unakuwa king'ang'anizi, king'ang'anizi. Unataka kufanya nini?
Hivi unafahamu kwamba kutoa talaka ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu?
Dhambi eh? Kutoa talaka ni dhambi. Wewe baba mnafiki wewe. Au unafikiri mimi niko kimya sijui mambo unayoyafanya? Nisikize nikwambie, mwanangu ameshachoka. Umu mchana jua, usiku jua. Muda wote mwanangu kachoka kabisa. Mpe talaka yake.
Mjomba, mimi talaka sitoi kwa sababu mimi nina hofu na Mungu. Namhofia sana Mungu kwenye swala hili.
Wewe
Haiwezi kutokea.
Wewe una hofu ya Mungu. Eh? Yaani baba, yaani watu kuna watu ng'ang'anizi. Hivyo kwa nini unamng'ang'ania mwanangu? Yaani ana nini mpaka unamng'ang'ania? Kwani mtoto kakuozesha nani?
Wewe.
Umemkutana kaa wapi?
Nyumbani kwao.
Nyumbani kwao eh. Nyumba ya tofali au ya bati?
Ya tofali.
Ya tofali eh. Ukiona hivyo kachoka kwa kwenye kibanda cha kuku.
Zile tofali kakutunzeni nani?
Mjomba, hizo dharau.
Hakuna. Zile tofali kakutunzeni nani?
Wewe.
Mimi eh? Ujiongezi yani unakaa naye miaka miwili miaka mitatu.
Maisha ni plani mjomba.
Na ndio maisha plani, ndio maana umetoka umeenda kumtia mtu mwingine ujauzito. Mwanangu umemwacha, alafu maisha plani nampenda. Unajua mimi sijui eh? Unadhani mimi sijui? Mpe talaka mwanangu bwana.
Mjomba, mimi na mke wangu tuna mipango mingi sana.
Mipango gani? Mpe talaka yake. Mipango mingi ungemlaza kwenye kibanda cha kuku hiki. Yaani unamlaza kwenye kibanda cha kuku, mwanangu anaumia mchana jua, usiku jua. Muda wote mpaka kisura kimepotea sasa una mipango naye mingi.
Kwani shida nini? Jua hilo. Mbona sikuelewi mjomba.
Shida mwanangu amechoka kuteseka. Mpe talaka yake. Umemkuta na kana njaa yule.
Bwana mjomba utaongea yote lakini Simpi talaka.
Umemkuta havai nguo?
Siwezi kumpa talaka mke wangu.
Umemkuta na zurura yule? Mpaka kusema simpi talaka. Yaani unakaa naye, nisikize nikwambie. Sirudi tena. Usipompa talaka yule kwa ung'ang'anizi wako, utakachokifanya ndio utajua kwamba yule nimemlea au yule nimeletewa tu, kashakuwa mkubwa vile vile. Achana mwanangu. Usiwe ng'ang'anizi wewe baba, mpe talaka.
Ujio uliokuja nao jana ulinipa hofu. Nilikuacha kwanza ushushe hasira zako. Nimeona tu umerudi na mabegi. Sielewi una tatizo gani baina na mume wako.
Dada, kiukweli hasira zangu hazitaweza kuisha.
Subiri mdogo wangu. Mlaani shetani. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu atanisamehe dada. Dada, kiukweli mume wangu Omari amenikosea sana.
Ndio gani tena?
Amenikosea dada. Dada, hata dini inatuambia Uislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Ila mama yangu ameshindwa kutakasa moyo wake. Dada, alikuja mwanamke nyumbani kwangu.
Kwani kuna tatizo gani?
Dada tulia, hayakuhusu. Siongei na wewe, naongea na baba kijacho wangu. Una maana gani yani? Eh?
Au unataka mimi nikae wapi? Naongea na wewe, unataka nikae wapi? Tena nisikize nikwambie. Nakupigia simu yangu haupokei. Nakutumia message haunijibu. Una maana gani? Au unataka mimi nikaishi vipi na hii hali nilokuwa nayo? Naongea na wewe. Sikia. Nahitaji huduma inifikie kivyovyote vile. Uje au kwenye simu.
Amenikosea mume wangu. Kiukweli dada, siwezi kuvumilia. Mwenyezi Mungu atanisamehe katika hili. Mume wangu amenikosea. Tena amenikosea sana dada. Nachohitaji kwake ni talaka yangu tu dada. Mwenyezi Mungu atanisamehe dada. Siwezi kuvumilia, yameshindwa kujizuia.
Mdogo wangu, hilo unalolisema sio la kuniambia mimi kama unahitaji talaka. Na mimi mdogo wangu siwezi kukupokea. Nitakupokea lakini siwezi kukupokea kwa ugomvi afu nikwambie ukae hapa. Hata dini yetu hairuhusu. Rudi kwa mume wako mkayaongee. Hamkuafikiana, ukija hapa uje na talaka. Nadhani umesoma mdogo wangu, sheria hairuhusu hivyo. Sheria inasema hata kama unaenda kwenu kusalimia, uwe na uthibitisho hata kikaratasi kwamba mke wangu nimemruhusu haje nyumbani kusalimia. Leo mdogo wangu nikupokee bila talaka? Hapana, dini yetu hairuhusu hivyo. Naomba rudi kwa mume wako. Kama kurudi hapa uje na talaka mkononi, nitakupokea mdogo wangu. Nakupenda sana, lakini dini yetu ndio inaruhusu maamuzi hayo. Siwezi kukupokea tu kae hapa mdogo wangu. Nenda kwa mumeo.
Dada, pamoja na yote yalotokea bado niambia nirudi kwa mume wangu dada, kweli?
Ndiyo mdogo wangu, mimi ni msaada wako mkubwa. Lakini pia tukumbuke na sheria za Mwenyezi Mungu zinavyosema. Tusikiuke maadili ya Mwenyezi Mungu alivyoyaamrisha katika kitabu chake. Rudi kwa mume wako.
Dada, wewe ndo mwangaza wangu dada yangu. Wewe ndo kipenzi changu. Na wewe ndo ninayekutegemea katika hili dada. Siwezi kuvumilia. Siwezi kurudi kwa Omari dada.
Rudi kwa mume wako.
Nimekuelewa. Inatosha dada.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sawa.
Salama, kheri.
Kheri kabisa.
Karibu.
Haya, asante. Shemeji bwana, samahani. Mimi na Bi Husna jana tulikuwa na ugomvi kidogo. Sasa leo narudi kazini, naona pale nyumbani hakuna mabegi, hakuna nguo yake hata moja, ina imani kaja huku.
Ni kweli mkeo Husna alikuja hapa, lakini ujio wake sijapendezewa nao. Nimeamua kumrudisha arudi nyumbani kwake. Tatizo nini?
Unajua shemeji, Bi Husna sijui sio muelewa au ana nini kitu ambacho kinachomsumbua kwenye moyo wake, kwa sababu ni mgogoro sawa, lakini huo mgogoro ambao umetokea mimi sijui chanzo. Kuna mwanamke alikuja nyumbani jana, simjui, sijawahi kumuona, yaani sijawahi kumuona popote, yaani nikisema simjui, sijawahi kumuona, ni sijawahi. Lakini anakuja jana, anakuja kuongea vitu vingine ambavyo hata si havina msingi kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo sasa mke wangu mimi anashindwa kuelewa, yani kwamba ninachomwambia sicho. Yaani niamini basi na mimi, yani niamini, yani jaribu.
Siwezi kukuamini. Hivi yule msichana toka alipotoka mpaka kufika hapa amepita nyumba ngapi? Na kama haitoshi anadiriki mpaka kutaja jina lako, bado unasema umfahamu?
Mke wangu,
Umenikosea sana mume wangu. Unajifanya ni ustazi, kumbe huna lolote. Unajificha humu katika ile vazi lako.
mke wangu usifikie huko.
Sitaki, nakwambia. Nisikilize nikwambie, kuna siku yote ambayo unaniambia mke wangu nahitaji mtoto, nikakukatalia. Ni lini mume wangu? Niambie lini mpaka unadiriki kutoka ndani na kwenda nje? Hivi wewe si ni ustazi mume wangu?
Hivi haki ya Mungu simjui, mbona unashindwa kuniamini mimi? Hivi kwa nini unashindwa kuniamini? Na kilichomchanganya zaidi, yule mwanamke alisema kwamba ana ujauzito wa kwangu mimi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shemeji, mwanamke humjui, yana mfahamiani kwa chochote. Leo hii mwanamke huyo huyo amekuja nyumbani kwako, amepajuaje na amelijuaje jina lako na mpaka kukwambia wewe ana ujauzito wake?
Hilo mimi mwenyewe ndo nashangaa haswa, yani kwa nini kaja sawa nyumbani, jina langu alijuaje? Halafu sijawahi kumuona hata siku hii.
Ya shemeji, yote ni kheri. Mwanamume wa Kiislamu ameruhusiwa kuoa hata wanawake wanne endapo atawahudumia wote. Cha msingi ni kumwambia tu mkeo.
Simjui. Yaani shemeji, mimi najiheshimu sana kiukweli. Sijawahi kumsaliti mke wangu hata siku hii. Najua nini ambacho nafanya kwenye maisha yangu ya ndoa, kwa sababu kwanza nachomshukuru Mwenyezi Mungu kwa na hofu na Mungu. Hayo mengine ni changamoto tu na mitihani ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio kweli, ila nitajitahidi kuongea naye ili aelewe kwamba si kweli, ili maisha mengine yaendelee.
Inshallah. Mimi ndio maana nimemrudisha, nikamwambia rudi kwa mume wako.
Basi sawa, mimi ngoja nimuwahi, kwa sababu funguo nayo mimi, anaweza akafika kule alafu akakaa sana nje.
Haya shemeji, karibu.
Haya, asante, shukrani.
Shukrani.
Inshallah.
Inshallah. Karibu shemeji.
Mke wangu, sioni sababu ya mimi kugombana kwa vitu ambavyo sio kweli. Na nilishakwambia kwamba hivi vitu sio kweli. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini unakuwa sio mwelewa yani kwa hili swala ambalo limetokea sasa hivi hapa. Simfahamu yule mwanamke hata kidogo, sijawahi kumuona popote, simjui yani. Sasa kinachofanya wewe ushindwe kuelewa ni nini au kuamini kwenye hili swala? Mbona unanifanyia hivyo?
Mume wangu, kwanza kabisa mimi sigombani na wewe, bali natetea haki yangu. Nimemsikia yule mwanamke kwa masikio yangu. Kiukweli haipendezi kumwacha mtu katika hali kama hii, hali ya kuwa wewe mwenyewe upo. Ninachohitaji kwako ni taraka yangu, uende ukalee kijacho chako.
Mke wangu, talaka halali, lakini haimpendezi Mwenyezi Mungu. Na mali halali yako, ila kutoa talaka ni hiari yangu mimi. Siwezi kabisa kutoa talaka. Siwezi kukupa talaka yani. Sahau. Kwani tatizo nini?
Katika hili sitoweza kusamehe. Naomba taraka yangu.
Bwana Omar, simu yako imenistua sana. Vipi, kwema lakini?
Bah, si kweli. Shehe wangu, mimi na mke wangu tuna ugomvi mkubwa sana.
Shemeji.
Yeah.
Haya,
Na mgogoro wenyewe bwana unaniumiza sana kichwa kwa sababu ni mgogoro ambao hauna ukweli ndani yake. Ila tu mke wangu sio muelewa.
hauna ukweli ndani yake.
Yeah.
Unamaanisha nini Sheikh Omar?
Yaani issue ipoje kwamba kuna mwanamke mmoja hivi alikuja, simjui yani. Sijawahi kumuona hata siku. Lakini kaja kwamba anasema kwamba yeye ana ujauzito wangu mimi. Sipeleki huduma. Nahitaji nipeleke huduma. Tena naongea kwa command yani. Lakini simjui. Sasa mke wangu hicho ndo anashindwa kunielewa mimi hadi sasa hivi hataki kuelewa kabisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo msiba mkubwa shehe wangu, msiba mzito shehe wangu. Kwanza pole,
Nashukuru sana.
maana huo msiba mzito.
Sasa kila nikijaribu kumwambia mke wangu bwana simjui, sio kweli, hataki kunielewa. Na kafika mbali zaidi anataka talaka.
Shehe wangu, huo msiba kwanza, huyo mwanamke kuja kwake hapa ndo kaleta msiba mkubwa, kwa sababu shemeji hawezi kuamini kiasi rahisi, kwa sababu atapointi kwa nini kaja hapa.
Na alikutaja jina. Hilo ndo tatizo. Lakini shemeji naye kafika mbali. Talaka ni zima zito. Talaka ikitajwa tu ardhi na mbingu zinatikisika. Sasa shemeji kafika mbali sana, hakutakiwa kufika huko. Lakini shehe wangu, na mwanamke akishafikia hatua ya kudai talaka, ujue kishachoka na ule upendo wa dhati ulikuwa moyoni mwake ushafutika. Na ukizidi kung'ang'ania mambo makubwa zaidi yatatokea. Lakini vivyo nakushauri hili swala utatuzi wake linahitaji hekima na busara zitumike kwenye kutatua hili swala.
Basi mimi nikushukuru sana. Yote yaliyotokea alhamdulillah kwa ushauri wako, na nitazidi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kupunguza au kufanya hili swala likaisha kabisa, kwa sababu ni changamoto tu ambazo zipo. Kwa imani yangu na imani Mwenyezi Mungu atajalia hili swala litaisha siku moja inshallah.
Na kuomba na kusihi kwanza upunguze jazba, lakini vile vile nakuomba usimame kisimamo cha usiku.
Shemeji, ujio wangu mimi hapa ni ujio ambao si mbaya sana, ila nimekuja kwa sababu maalum kutokana na adha ambayo wewe mwenyewe unajua. Nimevumilia muda mrefu sana, nimejitahidi sana kutunza Uislamu au sheria za Kiislamu kwenye ndoa, lakini imeshindikana. Kwa hiyo kilichonileta hapa mimi ni hii talaka. Nimekuja kumpa talaka yake mke wangu. Talaka haitokagi bila shahidi. Kwa hiyo wewe hapo ndo shahidi wa talaka hii.
Nashukuru shemeji yangu. Ila kama ulivyoona mdogo wangu alikuja hapa.
Ndio.
Nikakaa na kuzungumza naye swala la kudai talaka. Lakini naona Ibilisi kamsimamia. Na Mungu hakishalipanga lake, basi hawezi kufutika
kabisa.
Wewe nashukuru shemeji yangu. Ila shemeji yangu, ninachokuomba, kuachana kwenu kusiwe ndo sababu ya kutokuwa tena na mawasiliano. Sisi ni binadamu, pia ni Waislamu. Muislamu ni ndugu. Panapokuwa na matatizo tushirikiane, panapokuwa na shida tusaidiane.
Basi mimi nilikuwa nakuomba ruksa kwa sababu nimekuja kwa ajili ya hili, lakini pia nilikuwa naelekea kazini. Kwa hiyo naomba ruksa ili niende kibaruani kwanza.
Sawa shemeji, kazi njema.
Inshallah, usijali shemeji.
Inshallah. Karibu.
Aya, asante.
Sababu ya kuachana kwetu mimi na mke wangu, kuna mwanamke mmoja alikuja hapa nyumbani. Simfahamu, simjui, sijawahi kumuona hata siku moja kwenye maisha yangu mimi. Yaani alivyokuja ndio first kumuona. Lakini kadai kwamba yeye ana ujauzito wangu.
Astaghfirullah.
Mengi kayaongea, lakini hayo mengi aliyoyaongea yeye ndio sababu ya mke wangu mimi kupaniki na kudai talaka. Nimeshindwa kujizuia. Ilibidi tu nimpe kutokana na hali ilivyo. Anaweza akaniua.
Mdogo wangu, kwa upande mwingine naweza nikasema umepatia, kwa upande mwingine umekosea. Na je, huyo mwanamke uliyemtia mimba kwa madai yake, ni kweli hilo jambo umetenda au ni janja janja tu?
Hapana, yani nakwambia ukweli dadangu. Haina haja ya kukuficha kwanza. Wewe ni dada yangu. Yaani yule mwanamke kama nilivyokuambia awali, sijawahi kuonana naye katika maisha yangu sehemu yoyote zaidi ya alipokuja hapa nyumbani.
Mdogo wangu, hilo jambo ni zito, lakini kwa upande mwingine ni na wepesi, na upande mwingine naona haujatenda haki. Sawa, mwanamke kaomba taraka kama ulivyosema, lakini kabla ya kufanya maamuzi ingetakiwa kwanza wafuate watu wazima. Mimi dada yako nilikuwepo. Yaani mpaka leo tu nikajisikia ngoja niende nikamsalimie mdogo wangu. Nakuja nakuta hali ambayo tofauti kwangu. Yaani umekosea.
Dada, kwa hilo nisamehe sana. Ila jambo lenyewe lilikuwa hata mimi mwenyewe pia sikutegemea. Ila shahidi alikuwepo siku nampa talaka.
Basi mimi nachokuombea kwa Mungu, inshallah kama Mwenyezi Mungu, kama kweli hili jambo limetokea na umelifanya, Mwenyezi Mungu ataliweka bayana. Lakini kama hujalifanya kwa wewe binti, Mungu pia yupo, atajibu.
Inshallah, inshallah. Lakini kilichotokea ndio hicho dada.
Ndugu zanguni, kwa maana hiyo nimekuja hapa kuwapeni taarifa. Ndugu yangu alikuwa anataka kuoa, kashasafiri. Mpaka sasa ninavyoongea hapa kashaondoka. Kuhusu swala la Husna kuolewa, sidhani kama ndoa itakuwepo, ila akipatikana mtu wa kumuoa mumuozeshe tu, sidhani kama ndoa itakuwepo. Haya jamani, mimi nakwenda.
Haya, karibu shemeji.
Umeona mjomba, ulilolitafuta umelipata. Umefanya chokochoko, umeingiza maneno yako machafu asiyofaa yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, mpaka ndoa imevunjika. Umemtoa kwenye ndoa yake ya halali. Haya sasa, unataka kumpeleka kwenye ndoa yako unayojua wewe. Kiko wapi? Unajipepea nini? Joto hiyo ni laana mjomba. Mwenyezi Mungu anakulani kwa kitendo ulichokifanya. Na bado Husna kwa kila jambo analolifanya baya, dhima juu yako. Hakizini, hakiende tofauti na anavyotaka Allah, unahukumiwa na utahukumiwa, na bado laana itakupata kuanzia asubuhi na jioni. Inshallah Mwenyezi Mungu atakulaani.
Hela nakupa. Wasiwasi wako nini?
Hela unanipa lini wakati kazi yako nishamaliza?
Kwa ngoja nikwambie, unajua jambo tumelianza vizuri. Nimekwambiaje? Ukimaliza kwenda ushaona bwana, mwanangu akiolewa hela tunapata. Hela ziko nyingi tu.
Ndio tulivyokubaliana.
Anataka kumuoa mwanangu, atatoa hela nakupa.
Sikiliza nikwambie. Huyo mwanao kuolewa na mwanaume mwingine mimi hayanihusu. Tulichokubaliana mimi na wewe nikaharibu tu pale, alafu mimi niondoke zangu. Mambo mengine mimi hayanihusu.
Ah, si ndio ushaharibu? Wewe ndio ushaharibu, kashaachwa, ushaona bwana eh? Ndoa nyingine inatengenezwa. Una pressure. Hela yako ipo, hela unapata. Kule kashaachwa, ushaona bwana, kazi umeifanya vizuri. Jambo limeenda sawa kabisa, kashaachwa. Ushaona bwana. Kilichobakia tusubiri aolewe tena, hela ikija ile limekwishi. Mwanangu.
Mwanao nani?
Asalamu alaykum shemeji.
Wa alaikum salam. Kheri.
Heri tu, sijui nini.
Ah, mimi namshukuru Mungu sana. Sijui huko ulipotoka.
Kwa kwetu kwema, ila sio kwema sana.
Nini tena?
Ah, bwana mimi nashukuru kukutana na wewe hapa.
Ndio.
Kwani nimekuwa nikutafuta sana muda mrefu ila sikupata. Nilikuwa nikija kwako mara kwa mara lakini sijafanikiwa kukukuta.
Ndio.
Jambo kubwa lilikuwa linanifanya nikutafute ni kuhusiana na Husna. Husna bwana amekuwa akijutia kwa lile swala lililotokea kati yenu. Kwani amekuja kugundua kwamba mwenye kosa sio wewe. Hivyo basi alikuwa anaomba kama itawezekana umsamehe, na kama hutojali mrudiane.
Ah, shemeji, mimi na Bi Husna tushaachana tayari.
Najua hiyo.
Na tumeachana kwa talaka tatu. Kwa hiyo kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, ukishamwacha mwanamke kwa talaka tatu, manake ili mrudiane, aolewe, aachwe, ndio uje tena kuoa. Kwa hilo swala kwa sasa hivi kwangu haliwezekani.
Sawa, mimi nimeusikia ujumbe. Ila kwa Bi Husna anajutia sana hili swala. Hivyo amekuwa ni mtu wa majonzi kila siku. Yaani yeye ni kulia, kulia na yeye. Si wa usingizi, si wa kula.
Nalijua hilo. Tena nalijua vizuri kuliko hata wewe, kwa sababu nilikuwa naona mwelekeo wetu unapoelekea mwishowe lazima ingetokea haya kwake yeye, kwa sababu ni matokeo ambayo hayana kichwa wala miguu hadi kuachana kwetu. Actually nimemsamehe, ila sina excuse juu ya hilo. Nimemsamehe na nikipata muda nitakuja kumuona, lakini sio swala la kurudiana, hilo kwangu hakuna tena.
Basi sawa shemeji, niacha nirudishe ujumbe kama ulivyonipa.
Inshallah Mungu atampa kheri.
Mdogo wangu, sawa, tazungumza naye, ila kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, Omar alishakuacha kwa talaka tatu. Kwa binadamu tazungumza naye tu, ila kwa kukurejea wewe hairuhusiwi. Sheria ya dini ya Kiislamu, ukishaacha kwa talaka tatu, uolewe, uachike, kisha mwenyewe tu hatafakari afanye maamuzi. Unielewa mdogo wangu?
Dada, nakuelewa, lakini jitahidi, wewe ni mtu mzima dada, jitahidi, utamshawishi kwa vyovyote vile. Bado nampenda mume wangu. Zile zilikuwa ni hasira tu dada.
Siku zote nakwambia mdogo wangu, ibilisi umlaani kabla ya maamuzi. Kukusamehe hatakusamehe na imani hiyo, lakini kukurejea kwa sheria ya dini yetu hairuhusiwi.
Sawa dada, nitazungumza naye mimi mwenyewe.
Mdogo wangu, utazungumza naye nini ikiwa mujibu wa sheria ya dini yetu hairuhusiwi hata kumkaribia?
Dada.
Subhanallah. Ee Mwenyezi Mungu, naomba mjalie mdogo wangu, kama riziki yake ipo, basi inshallah apate nusura yake nyingine. Amina.
Husna,
Abe,
mimi nakupenda sana wewe. Yaani nakupenda kiasi kwamba sijui hata nisemeje. Yaani nakupenda hata mbingu na ardhi shahidi ya hili. Na ndio maana hata ilipotokea tatizo langu mimi na wewe, sikutaka nitoe talaka, ila nimetoa talaka kwa sababu ya jinsi ambavyo ulivyokuwa unadai talaka. Yaani sijui nizungumziaje juu ya hilo, lakini kwa jinsi unavyotaka kwa sasa hivi ni haiwezekani. Siwezi kurudiana na wewe ikiwa tayari nishakupa talaka. Labda tuombe Mwenyezi Mungu sana akupatie mume wewe, uolewe, alafu baadaye ndo nije nikuoe tena baada ya kuachika. Ila kwa sasa hivi haiwezekani, ushakuwa mtalaka wangu wewe.
Omar, sio kama sikuelewi, najitahidi kuelewa, ila nafsi inashindwa. Nimegundua kosa langu na nimegundua kuwa haukuwa na hatia. Nimejaribu kutafuta watu wengi sana kwa ajili ya kutaka msaada katika jambo hili bila mafanikio yoyote.
Najutia nafsi yangu, najutia na maamuzi yangu yote niliyoyatenda. Nakuomba Omar, fanya chochote kile, chochote, ili mradi uweze kunisamehe. Bado nakupenda na siwezi kuolewa na mtu mwingine yoyote zaidi yako.
Bi Husna, swala la kutokuolewa na mwanaume mwingine yoyote zaidi ya kwangu mimi ni kwa sasa hivi ndio ishashindikana. Wewe ni mtalaka wangu Bi Husna. Hiyo yote mengi nimekusamehe. Tena nimekusamehe leo hadi kesho mlikiama. Ila swala la kurudiana na wewe hata kimapenzi tu pia ni dhambi, kwa maana tutakuwa kama tunadhini.
Omar, ukisema hivyo utakuwa unakosea. Nimekiri kosa. Nahitaji msaada wako. Nahitaji msamaha wako. Ukisema hivyo inamaanisha kuwa unipendi. Unipendi Omar?
Hapana, Bi Husna. Tukubaliane na hali iliyotokea, huenda ndo Mungu alivyohitaji hivi. Lakini sio kwamba sikupendi. Nakupenda sana. Lakini sheria ya kidini, dini yangu hairuhusu kufanya hivyo unavyotaka. Mjomba, nimekuita hapa. Kuna mengi sana nilikuwa nataka niongee na wewe. Na hayo ambayo nilikuwa nataka nizungumze ni vitu tu ambavyo vya kufanya wewe uwe huru au kupata unachokihitaji. Ulikuwa unanisumbua, kuna mengi umezungumza, tena mengi ya kunikashifu. Napoishi kwenye banda la kufugia kuku, sina kitu cha kumpa mwanao. Umenikashifu na kuongea vitu vibaya vingi sana. Lakini leo mimi naona ndo nimetimiza dhamira unayohitaji. Mjomba, muonekano wako wa kibinadamu, ila roho yako ya kikafiri. Unapata faida gani wewe kuyafanya haya yote? Mimi najua kila kitu. Sababu ya mgogoro wote mimi najua wewe ndo sababu. Mjomba, Unayoyafanya kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi. Yaani ulivyo. Nimetimiza dhamira yako mjomba. Nimeshaimpa talaka mwanao. Kwa sasa si mke wangu tena Bi Husna. Furahi sasa.
Ushampa talaka eh? Ushampa talaka?
Ndio.
Talaka ngapi?
Tatu.
Tatu eh? Hapo sasa uko huru. Si umenielewa vizuri? Yaani hapo mambo shwari kabisa. Mchezo umekwisha. Najua umeniita kuja kuniambia mambo gani? Kumbe
ukiwa upo timamu alafu umeamua tu maamuzi yako ya kimoyoni kuvunja mahusiano ya watu, ujue Mwenyezi Mungu atakuonesha majibu. Atakuja kukupa Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani, kwa sababu ulichokifanya hakikumpendeza Mwenyezi Mungu.